Nishapiga magoti mimi kwa mke wangu na akaniacha nimesimama. Nikaenda msibani naambiwa mke wako ana mimba. Tumeachana hata mwaka hujaisha awe ana mimba, haiwezekani. Nilienda alifiwa na bibi yake anaitwa Mdalasalai. Kweli namkuta mke wangu kakaa na mimba. Ushalia msiba mara mbili wewe? Mimi ni darasa la 4. Kutokana na yale maisha niliyokuwa naishi. Babangu alikuwa hana, kama alikuwa na upendo alishafariki. Mimi babangu nilikuwa nampenda sana. Lakini nilitokea kumchukia, na siku nakumbuka niliongeaga kauli ile sitoisahau, mamangu akanitukana sana. Mamangu mzazi alishanitamkia, ukiachana na huyu mwanamke mimi sio mama yako tena. Nilizimia toka saa 4 asubuhi mpaka narudishwa saa 3 usiku. Nirudi nyumbani nikakaa kitandani nikaangalia, hivi kwa nini nisijiue tu? Nilianza kuvuta bangi. Kweli nilianza kuharibika kwa sababu nilikuwa narudi nyumbani, kuna muda natamani nifike nyumbani niingie ndani, lakini naamua kukaa nje. Unawaza nyumba inawaka moto, hakuna amani. Mwingine analala chumbani, mwingine sebuleni. Niliumwaga mpaka nikawa tapika huku najisaidia. NILISHUTUMIWA mimi kwamba nina mwanamke na nimezaa nje. Nilishawahi piga magoti, sio mara moja, mara mbili, mara tatu. Nisamehe mke wangu.
Mtazamaji wa Jimbi TV, leo hii nipo kata ya Mkonze, maeneo ya Michese, kimtaa wa Bwawani. Nimefika hapa kuzungumza na Fredi hapa, mkasa mzito ambao alipitia kwenye maisha yake, mambo mbalimbali ambayo alipitia akiwa na mke wake. Anasimulia ilikuwaje. Naamini kijana ukiusikiliza mkasa huu utakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, hususan kwa wanandoa wote, lakini pia vijana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa. Mkasa huu unaelimisha na unafundisha pia. Niko na fundi Fredi, ataenda kutuelezea kwa kina nini ambacho kilimsibu na nini ambacho anamua mpaka leo hii. Mimi ni Wilson John na hii ni Jimbi TV.
Najua kwenye maisha yangu kuna vitu ambavyo vimenikutaga viwa vinaniumiza, lakini unajua mimi nishakuaga na mke alikuwa anaitwa Pendo Mazengo. Ni mwanamke ambaye naweza nikasema ni mwanamke wa kwanza kwangu kuishi naye. Tumekaa sana miaka 15 hivi, 15 14 kwenye ndoa. Unajua watu wanajua ndoa kufunga harusi eh? Lakini ndoa sio kufunga harusi. Ni mioyo miwili ambayo inaishi pamoja na kuelewana, ambayo inapendana. Sasa mimi na mke wangu ndo tulivyokuwa. Hatukufunga ndoa. Japo watu wanasema ndoa ndo msingi, sijui Mungu anabariki. Hapana, Mungu anabariki mtu yoyote. Kama mchawi mwenyewe mtu anawanga, mganga mwenyewe anaweza kuambia bwana hivi, ukaenda fa akakwambia tumuombe Mungu. Mimi wakati nimeishi na yule mwanamke, mimi inawezekana mimi ndio nilikuwa msaliti, siwezi kukataa. Lakini ni msaliti ambao nilikuwa na tahadhari. Lakini siku ya kushikwa hakunaga tahadhari tena. Ukishikwa umeshikwa. Lakini ni mwanamke ambaye tulisameana, mambo yakaenda vizuri. Lakini mwanamke anaweza kukusamehe, lakini hawezi kurudisha uaminifu tena kama mwanzo. Hata utachomwambia atasema ndio tu. Lakini mimi jinsi nilivyokuwa nampenda yule mwanamke, wakati kaondoka niliumia sana sana tu. Nikawa nafanya biashara. Mimi biashara zangu ni hizi hizi kwa sababu naaminigi kama unafanya kazi na kupambana, Mungu hawezi kukupa riziki. Muda mwingi tunafanya kazi tunaomba utajiri, lakini mimi huwa naomba tu nisikose chakula. Pamoja na maisha magumu mimi na mke wangu, lakini tujawahi lala njaa na familia yangu. Nifanikiwa kupata naye watoto wawili. Dani mmoja sasa hivi yuko form 1, mwingine yuko darasa la 4, anaitwa Sara, wa kike na wa kiume. Lakini alivyoniacha kuna Unajua kuna muda mwingine sio kila mtu anaweza kuvuta bangi, kunywa pombe na kulewa. Lakini kuna muda mwingine nakupasa unywe, haijalishi una hela ama hunayo. Lakini mimi nilianza kuvuta bangi. Kweli nilianza kuharibika kwa sababu nilikuwa narudi nyumbani, kuna muda natamani nifike nyumbani niingie ndani, lakini naamua kukaa nje. Unawaza nyumba inawaka moto, hakuna amani. Mwingine analala chumbani, mwingine sebleni. Lakini mtu akiangalia tunavyopendana anaona, ah, mbona hawa watu wanapendana? Hata tunapotengana kuna wengine wa kuamini. Lakini yote na yote nilipata mwanamke ambaye alikuwa mdogo, alikuwa anasoma, lakini sikutegemea kwamba nitakuja kuwa mpenzi wangu. Ni watu walikuwa jirani, nikawa ndo tunasaidiana. Unajua muda mwingine mtu ukimwambia kwamba mi wale pale nimetoka nao mbali, anaona kama unamdhalilisha, lakini ndo ukweli. Yaani ukweli siku zote unakuwaga ni kudhalilishana. Kwamba ulinipa hela kwa hiyo unanisema kwa watu. Sio nakusema kwa watu, nakwambia ili ujifunze kwamba muda mwingine lazima ukumbuke fadhila za mtu. Yule mwanamke toka yuko darasa la 5, la 6, la 7, form 1 ndio tukaanza kushiriki. Form 2 tukaanza kushiriki tena. Lakini mwisho wa siku yote niliyofanya ni kazi bure. Mpaka ninavyoongea hapa na harakati za kumrudisha yule yule mwanamke. Nimejaribu kuomba ushauri. Wengine kuna wazee kila mmoja anasema, ningemwambia mimi naambia, lakini mwanamke ambaye ameshatoka nyumbani kurudi tena kwako, huyo sio mwanamke. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Siwezi kusema nakataa au nakubali mpaka mke wangu atavyorudi nyumbani. Nitakataa hicho kitu. Mwanamke yeye kama yeye hajaolewa, haijalishi amezaa kweli nje. Lakini kuna mtu mmoja alikuja kuniambia, sister moja hivi. Huyo sister akasema, mimi babangu na mamangu walitengana, walikaa miaka 15.
Umetengana.
Lakini mwisho wa siku akaja kurudiana. Na mpaka mama yake akapata shida hivi na hivi, lakini wapo naye. Mwanaume aliamua kumsamehe mke wake. Samehe. Nini maana ya kusamehe? Wengi tunajua kusamehe tu. Bwana mimi nimekusamehe. Kuna mtu anakuambia, ah, nishakusamehe. Usisamehe mdomoni, samehe ndani ya moyo wako. Hicho kitu kitakusaidia kwenye maisha yako. Kweli ni vigumu sana kurudiana na mwanamke unajua kabisa ashazaa nje, ashakuwa na mtu, ashakuwa na mahusiano. Hata mimi nishakuwa na mahusiano nje. Kwanza ninaamini mwanamke anayekuzalia na kuheshimu. Tunatembea na wanawake wengi sana, lakini hawatuzalii watoto. Teknolojia imekuwa kubwa, wanawake wa binti wadogo wana vipandikizi nini. Wakati unataka mtoto unakosa. Lakini mimi mke wangu aliamua kunizalia, sio kwamba mimi mpumbavu. Na mimi nasema mke wangu alikuwa mzuri kuliko wanawake wote niliotembea nao, kwa sababu aliniheshimu afu tuliheshimiana. Muda mwingine matatizo yanatokea kwa binadamu. Unajua, nichukua mfano mmoja, mimi napenda kuangalia picha za Yesu. Kuna watu wanaangalia picha, mimi naangaliaga nini Yesu anakifanya. Kuna mwanamke mmoja Yesu alipoingia ndani kwanza, yule alikaribishwa, lakini kuna mwanamke mwenye dhambi alikuja akafanya hivi kwa Yesu, na Yesu akamwambia nimekusamehe. Kwa nini mimi nisimsamehe mke wangu? Akarudi nyumbani, tukaendelea kuishi maisha kama yalivyokuwa zamani. Alafu nilijaribu kumwambia, akasema mimi siwezi kurudiana na wewe. Nikamwambia sawa, acha kufanya vitu kwa manufaa ya kwako wakati watoto wanateseka. Nahitaji turudi mimi na wewe tuishi kwa manufaa ya familia yetu. Juzi kanitumia message, niko tayari kurudi, lakini inabidi utimize baadhi ya vitu. Na mimi nasema nitapambana, sina pesa, nashona, nafanya nini. Nilikuwa naamini kuna muda wakati nimekaa vizuri nikawa naamini kama mimi sina mke basi ni wakati mzuri wa kumeki. Asikudanganye mtu. Yaani hicho kitu ambacho nilijifunza kwenye maisha yangu, hata mhubiri mzuri anatoka kwenye maisha magumu. Yaani ukiamini kwamba mimi mchungaji, mtoto wangu atakuja kuwa mchungaji, hicho kitu sahau. Unaweza ukawa mtoto wako akaja kupitia mambo magumu afu akaja kuwa mchungaji, afu baba mwenyewe wewe mchungaji ukabaki unashangaa. Ndo kama mimi na mke wangu. Mimi akirudi mke wangu, nitahisi ni kitu Ambacho nimekifanya ni kikubwa na historia kubwa katika maisha yangu, nitakuwa nimeiandika mpaka kufa. Kwa sababu kuna wengine hawataki, hususan vijana wenzangu wanajua. Siku ya kwanza mke wangu anaondoka nyumbani nilikunywa kuka. Sijawahi kunywa ile pombe, ile ibidi ninywe. Nilichukua kuka ya kwanza nikainywa. Wakinishangilia, kunywa kunywa. Unaona? Lakini iliniumiza. Nilizima, nilikuwa nauza mahindi, ila nilizimia toka saa 4 asubuhi mpaka narudishwa saa 3 usiku. Lakini mwisho wa siku asubuhi nikiamini kwamba mawazo yanaondoka, lakini asubuhi ilipofika mawazo yangu yalikuwa pale pale. Mke wangu hayupo ndani ya nyumba. Kwa hiyo nikajifunza pombe hairudishi mwanamke ndani na kukuondolea kile kitu. Kiukweli nampenda sana mke wangu. Na inabidi vyovyote, ila mke wangu inabidi arudi. Nampenda. Na yeye nahisi kuna mama mmoja mchungaji yuko Mbeya. Mimi niseme hivi, watu wanasema wanawake wako wengi. Mimi siwezi kukataa. Hata mwanamke niliyokuwa naye huyo mchumba hakutimiza vigezo anavyovitaka. Mimi napenda mwanamke mwenye upendo. Wewe unapokuja kwangu ukinikosa, mwanamke akupokee vizuri. Huyo ndo mwanamke bora, sio kwa uzuri alionao. Mimi mke wangu inawezekana watu wakasema mbona wa kawaida. Kweli ni wa kawaida, lakini kivyangu mimi shindwa kuishi na wake zetu kwa tabia tunazozifanya. Muda mwingine unaweza kupata mwana. Mimi inawezekana nilifanya kitu ambacho sio sahihi, lakini naweza nikasema kitu ambacho kilitenganisha mimi na mke wangu sitakuja kusahau, ni pesa tu. Muda mwingine unapitia wakati mgumu kuliko unavyofikiria, lakini unapambana ili mradi familia ile. Lakini unakosa, sometimes unakosa. Lakini naweza nikakwambia tu kweli, mpaka sasa hivi naweza nikawa namaliza hata mwaka sijalipa kodi. Sio kwamba hela sipati, napata. Lakini unakuta muda mwingine unaweka vocha, umpigie nani, sijui umpigie hivi, atafanya hivi, mtu atataka hela, mwingine upo kwenye mahusiano atakufanyia hivi, lakini bado utafanya, utajiliwaza, utafanya nini, lakini mke wako ni mke wako. Wanawake wako wengi, lakini wanatofautiana tabia. Tabia. Uzuri wa mwanamke sio vile yani uzuri wa mwanamke ni tabia na kuwapenda wale familia. Yani familia yangu yenyewe ilikuja, mama yangu mzazi alishawahi nitamkia, ukiachana na huyu mwanamke mimi sio mama yako tena. Lakini wakati nimeachana naye, mama ndo aliitwa. Nilimuomba sana. Unajua wanasema muda mwingine wanaume tusijishushe sana kwa wanawake. Ila mimi nasema tu kweli nijishusha. Nilishawahi piga magoti, sio mara moja, mara mbili, mara tatu. Nisamehe mke wangu. Akadai hela nini, tulikuwa tumenunua kiwanja, nikamwambia bwana, kama kile kiwanja unauza uza, lakini sihitaji wewe utoke ndani ya nyumba kwa sababu bado nakuhitaji wewe. Afu wa watoto, unajua kitu kibaya kuzaa watoto wengi alafu kila mtoto ana baba yake au ana mama yake. Nilitolea mfano mmoja, umetoka kwangu ukaenda ukazaa nje, tayari mwanaume mwingine, una watoto wawili, utatafuta mwanaume mwingine atakuoa wewe, unakuwa una wanaume watatu. Kwa mwanamke unayejitambua, hiyo kwako sio nzuri. Ni bora ukarudiana na yule mwanaume wa kwanza kabla hujaharibu, kwa sababu utaenda kule ya maisha huwezi kujua. Unajua na sisi wanaume tukiwa tunataka kitu, niko tayari kufanya chochote, lakini nikishapata tu na wewe ukabeba mimba na kukata, kuna mtu ambaye na. Afu kitu kingine mimi nasema hivi, anayependa kati ya mwanamke na mwanaume, anayependa ni mwanaume, kwa sababu wewe mwanamke utaenda kunitambulisha kwenu, lakini haijengi. Ila mimi ukiona nimekutambulisha kwenu, ninamaanisha kwamba mimi nahitaji niishi na wewe. Na mama anayejitambua hawezi, yani mama yoyote ukimtambulisha wanawake wawili watatu, atakuja kukwambia kitu, yule ina nani na huyu ni nani. Lakini wanawake wa mama wetu maisha sijui mimi sijui, mtu anaweza akasema ndio ndio, baadaye ndo unakaa na mwanako mchane pale pale. Yani ukweli ndo unamweka mtu huru. Yani mama ukiongea sahihi, hiyo ndo ni kitu ambacho ni mtaji wa kitu ambacho wewe kinakuwa kizuri kwako. Kwa hiyo mimi na mke wangu kiukweli, haijalishi watu watanicheka, nitaonekana kweli mpumbavu, lakini ni mpumbavu ambaye nafanya nachojisikia. Napenda upumbavu, ndio maana nataka nimrudishe mke wangu.
Lazima nimrudishe mke wangu, lazima kwa maombi. Kuna wengine nishakutana na mzee akaniambia mimi ni mtaalamu, sio yeye anaweza kumrudisha mke wangu. Nikasema ndio, kesho asubuhi nitakuja. Mungu aliyo juu sijui aliniotesha nini, sikwenda. Nikasema kama nilimpata pasipo kutumia dawa, leo kwa nini mrudishe kutumia dawa? Na mimi nilikuwa naishi huku, nilikuwa na matumaini, nilikuwa na mwanamke, sikatai, nilikuwa na mwanamke na nilimpenda. Na siku mara ya mwisho mke wangu alikuja nyumbani, alikuwa anahitaji yeye kurudi. Nikamwambia siwezi kuwa na wewe kwa sababu tayari na mahusiano na huyo mwanamke nimeshamtambulisha nyumbani. Inakuwaje nitamuumiza mtoto? Afu anasoma, natarajia akimaliza mimi nije nimuoe. Lakini kabla hajamaliza mambo yamekuwa complicated. Mwanamke muda mwingine tunapishana tu hata kusalimia. Unakuta mwanamke anakuja kwako anatarajia, yani ikawa inaniumiza, yani baada yeye anifariji mimi najikuta namkumbuka mke wangu tena. Angekuwepo mke wangu angefanya hichi kitu, angeniambia hivi. Mwanamke ana ushauri, anaweza kuwa mzuri lakini ukawa ni mzuri wa kutumiwa tu, lakini usio mwanamke mzuri unaishi kwenye ndoa yako. Kweli kuna muda na sisi wanaume tunakosea, lakini kwa nini tunakosea? Mungu aliweka dhambi kwa sababu alijua kuna kusamehewa. Msamehe. Na mimi nasema tu toka ndani ya moyo wangu, mwanamke yule akirudi haitakuja kutokea. Sijui, lakini siwezi kusema perfect, mimi sio Mungu wa kusema na tabiri ya mbele, lakini nahisi Mungu alikuwa anaweka kitu fulani, na mimi ningekuwa na mke wangu mpaka sasa hivi ningekuwa mbali. Mke wangu ni mtu mmoja mwenye akili, afu ni maamuzi mazuri. Inawezekana hapa katikati aliondoka miaka mingi, kashaondoka, nasema miaka kama 5 hivi tumetengana, lakini sijawahi mtoa ndani ya moyo wangu. Nilimtoa usoni, ila moyoni alikuwepo, anaishi tu. Tena alikuwa anaishi vizuri tu. Tunawasiliana kwenye simu, tunafanya hivi, tunafanya hivi, nimekosea, anafanya hivi, lakini alikuwa bado. Sijawahi, niseme ukweli, sijawahi mchukia straight hivi mke wangu. Nampenda Mama Dani Pendo Mazengo sana. Nimetoka naye mbali sana yule mwanamke. Mbali. Mimi nishalala naye nje. Nje mpaka asubuhi. Tumepitia wakati mgumu. Kuna muda mimi nilikuwa naumwa kuliko unavyofikiria. Niseme tu ukweli. Niliumwaga mpaka nikawa unajua unaumwa, kuna unaumwa afu hujui unaumwa nini. Kuna vitu unaweza ukaongea ukaona kama ni kama unajizalilisha, lakini huo ndo ukweli. Nilishawahi, yani unakuta natapika huku najisaidia, lakini mke wangu alifua. Kinyesi cha mtu mzima sio mchezo blaza. Lakini mke wangu, hicho ndo kinanifanyaga na mimi nikawaza, mwanamke mwingine anakuondoka. Wangapi wanakimbiwa na wake zao? Lakini mimi yule mke wangu yule ashafanya kitu cha niliumwa sikuelewa naumwa nini. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa ananichezea. Nilikuwa sisikii. Kuna mshikaji mdogo tu kama wewe ashainiombeaga. Sitomsahau katika maisha yangu. Akawa na kama ananifanyaje mpaka nikaanza kusikia sasa. Mimi nilikuwa nakuangalia afu naitikia tu. Lakini niko na mke wangu. Anahangaika, anapambana. Mimi mke wangu naenda kufanya kazi huko, nafanya nini? Lakini kama sijarudi halali ndani. Upendo gani, kiasi gani upendo alionao? Kwa hiyo haya yanayemkuta inawezekana mimi nikawa nimemkera ila mimi sijui. Shida si wanaume tunaonaga sisi ndo tuna maamuzi. Hiyo ndo inatukosti kwenye maisha yetu. Kwamba mimi ndo mwanaume nishasema humu ndani hamna kula. Sio blaza. Lazima umsikilize na yeye. Mimi mke wangu afu alikuwa ananipenda. Niseme tu, sijui, lakini popote alipo, hata nikimpigia simu mke wangu ananipenda sana.
Angekuwa nipenda angekuwa ashaolewa. Kuzaa nje hiyo inatokea. Hata mimi katika, ina maana unataka uniambie toka miaka hiyo sijatembea na mwanamke, kwa nini hawajanizalia? Ni wapuuzi. Niseme tu wanapenda hela zako. Napitia wakati mgumu, unapata mwanamke ukiamini huyu ndo mwanamke bora, ni mzuri, lakini ni tofauti blaza unavyofikiria wewe. Mimi mke wangu Mama Dani, yule ndo mke na nahitaji arudi. Alafu kitu kingine mimi niseme kwa sisi vijana, usioe kwa sababu una hamu ya kitu fulani. Oa kwa sababu mwanamke ulionaye anastahili kukaa ndani ya ndoa. Usioe kwa sababu ya kitu fulani, shepu yake kapita na suruali kapendeza kafanya nini, alafu kasema huyu ndo mwanamke nakuja kuoa. Muda mwingine jichunguze, una ubora gani wewe, una uzuri gani? Mimi kuna muda mwingine najiangalia tu kwenye kioo, naona kweli inawezekana mke wangu kanikimbia, nikiangalia kwenye kioo hata mimi mwenyewe ningekuwa mwanamke nikakutana na sura kama hii nisingeolewa. Ningeambia wewe tafuta watu. Lakini mke wangu amekaa na mimi, anaijua tabia yangu na mimi naijua tabia zake. Mimi hata mke wangu akisema anaumwa inaumia kwa sababu sina pesa. Naumia mpaka hapa napoongea mke wangu anaumwa. Lakini sina pesa. Inabidi nishone, uza viatu, sometimes tunauza tu, tunafanya tu geresho, lakini hamna. Inatokea mikopo, watu wanajibinafsisha wenyewe kwa wenyewe. Unaona bora upambane. Pambana mwenyewe, kwa sababu Mungu anapokuamsha ukiwa hai, jaribu kufanya kitu. Tafuta. Kazi ni kazi, haijalishi unafanya. Mimi hapa nafanya kazi za kupika, alafu nikiwa napika hiyo na enjoy sana. Ndio kazi zangu. Lakini kiukweli toka nimeachana na mke wangu siyapenda maisha nayoishi. Mimi na washikaji zangu tunaishi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, lakini bado naona haya maisha mpaka lini? Ndakaa ndani peke yangu mpaka lini? Mpaka sasa hivi umri nilionao kiukweli, yani ni umri mkubwa. Mama mwenyewe tunagombana sana, kwa nini hutaki kuoa? Mpaka sasa hivi miaka 39 si 38 nafukuza hivi. Sasa kama miaka 39 mpaka leo hujaoa, kweli kuna watu wengine wanaweza sema mimi mbona nakaa peke yangu afu na enjoy. Haya sio maisha, inabidi kuna muda mwingine mtu akuulize kwa nini umechelewa kurudi. Hayo ndo mapenzi na hayo ndo maisha yenyewe. Unarudi nyumbani, umerudi pale. Mimi nilikuwa napenda familia yangu, watoto wangu walikuwa wananipenda mpaka sasa hivi ninavyoongea, kwa sababu mimi napenda sana watoto. Watoto wana baraka zao pia, japo dunia sasa hivi imeharibika. Watoto kama baba, ukiona unarudi nyumbani afu watoto wanakimbilia ndani kwenda kulala, wewe sio baba. Huwezi kuwa baba, japo ndo ni baba. Wanakuogopa kwa sababu ya tabia zako. Mimi watoto wangu walikuwa waniogope. Wakisikia nimerudi hata usiku wa manane nimetoka kupika, wanaamka, baba karudi. Raha iliyoje. Leo hamna, nakutana na panya. Sometime unaamka ndo unaondoka tu, ueleweki, unarudi una stress. Mimi hakuna kitu kingine ambacho kiko kwenye kichwa changu zaidi ya mke wangu aise. Na mke wangu msimlaumu, ila nitamlaumu. Alishindwa kufata maamuzi. Unajua muda mwingine roho inasema fanya, macho akitazama yanakuambia fanya. Lakini mke wangu alikosa ushauri toka kwa mzazi wake. Unaweza ukawa mama lakini sio mama bora kumshauri mwanako. Wakati nimeachana na mke wangu, mamake hajawahi kuniuliza kwa nini mmegombana. Ila mama yangu alipokuja aliuliza kwa nini, nikamhadisia kila kitu. Nishapiga magoti mimi kwa mke wangu na akaniacha nimesimama. Inawezekana nilifanya kitu cha udhaifu sana, lakini mimi nilifanya kitu ambacho nahisi kwangu kinastahili. Nilikuwa namaanisha toka ndani na siwezi, na nilibaki hivi. Kuna siku moja nilikuwa ndani nimelala, nilikuwa nauza ndizi. Mke wangu aliondoka, aliniachia rejesho fulani hivi. Nirudi nyumbani nikakaa kitandani nikaangalia hivi, kwa nini nisijiue tu?
Nikawaza kwa nini? Lakini nikafikiria kwa nini kama napata shida Mungu asingenichukua yeye? Kwa hiyo Mungu bado ana makusudio na mimi. Kwa hiyo makusudio yake kwamba mimi nitarudiana tu na mke wangu. Hicho ndio nilichojifunza. Ila nilitamani kujinyonga. Nikasemaga kama sijajinyonga kwa mke wangu niliyoachana naye na kujiua. Licha kujinyonga unaweza ukafanya chochote. Watu alilewa kumbe pombe ulichanganya na nini na sumu ukafa. Lakini mimi nilishindwa na sitoweza tena kamwe. Mungu aliye juu ana makusudio na mimi, ndio maana aliniweka nikiwa hai mpaka leo. Na nikija kurudiana na Mungu na mke wangu, nitasema Mungu, kile kilichopangwa ndicho kilichotimizwa, na nimekitimiza, nimerudiana na mke wangu. Unajua unajifunza hata kwenye picha za Yesu hizi, wakati tunasema Yuda msaliti, na mtu ukimtajia mtoto Yuda anaona, lakini kumbe ni kitu ambacho kilipangwa, ndivyo inabidi iwe. Umeona? Kwa hiyo kama inabidi iwe na iko hivyo, basi itakuwa hivyo. Kama mimi imeandikiwa sitokuja kuishi na Mama Dani, hata hapa naongea hajarudi, basi ndivyo ilivyoandikwa. Lakini natamani siku moja, na wakati nakufa, niko na mke wangu Mama Dani aliyonizalia watoto, sio mtu mwingine. Sababu nishatembea na wanawake wazuri sana, wapo. Kuna mwingine unamwangalia tunaona huyo kakupenda kweli, sababu tu ya kitu fulani. Sijapata mapenzi yale ambayo nayataka, ila nilipata tu tendo la ndoa, ngono, basi. Ni kitu ambacho sio kitu changu ambacho mimi mpaka naachana na mke wangu nilikuwa sina mwanamke, ila nilishutumiwa mimi kwamba nina mwanamke na nimezaa nje. Na yeye mke wangu inawezekana alishindwa kupata ushauri kwa mama yake kwamba ndoa ndivyo zilivyo. Muda mwingine mamangu aliniambiaga kitu kimoja, mimi sijakulia kwa baba mzazi, nimekulia kwa baba wa kambo, nipata maisha ya shida sana sana, sikufaulu kuendelea kusoma sana, ila nasema hichi kitu kweli, mimi niishia darasa la 4 kutokana na yale maisha niliyokuwa naishi. Babangu alikuwa hana, kama alikuwa na upendo alishafariki. Mimi babangu nilikuwa nampenda sana, lakini nilitokea kumchukia, na siku nakumbuka niliongeaga kauli ile sitoisahau, mamangu akanitukana sana. Akanambia babako anasema uende mjini, mimi nakaa Nduli Iringa hapo. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa baba kama yule. Akasema mwanangu, tena sitaki uje uongee kauli kama hiyo. Yule ni babako. Unajua mimi na babako tuligombana nini? Kwa nini umchukie babako? Atabaki kuwa babako. Mimi hata nije kuolewa, yule ndo babako mzazi. Yaani yule ndo babako. Ile ndio damu yake. Yaani we yule ni babako. Hebu fikiria mama gani anaweza kaongea kitu kama hicho? Tofauti na wa mama wa sasa hivi anaweza kuambia achana babako aligongwa na treni. Unakuwa unajua mazingira hayo. Umeona hicho kitu? Unakuwa unajua haya mazingira, mimi babangu sina, lakini ni uongo. Muda mwingine tuambie ukweli watoto kwamba mimi mama ndo nilizingua. Babako alikuwa ananipenda. Mama ndivyo alivyo, babako anakupenda wewe. Sasa kwa akili haraka haraka unaona labda kuna vitu alipishana. Inawezekana mama akaficha vitu vibaya kutoka kwa babako. Na mimi naamini babangu alikuwa hayupo perfect kwenye ndoa yake, kwa sababu alinunua kiwanja akaamua kuuza. Kauza kwa sababu alikuwa na familia. Mimi kwa babangu wa kwanza, kwa mamangu wa kwanza. Kwa mama tuko watatu tu. Kwa baba sijui tuko wengi. Lakini pale nilijifunza kwamba kumbe inawezekana wazazi wakaachana, lakini mama akawa na kutengenezea mazingira mazuri kupitia kwa baba. Mimi mke wangu hakupata ushauri mzuri kutoka kwa nani? Na kitu ambacho kilikuja kuniumiza siku wakati nimeondoka, tuligombana tukagawana watoto. Mkubwa alienda na mama Iringa, nikafuatilia kila kitu, nikaenda Mazengo pale, nikafuatilia, nikamhamisha shule. Wakati anasema yeye anataka mtoto aje kula sikukuu, niliamini hivyo, lakini alivyomchukua mtoto mpaka leo yupo naye. Baba wakati ajafa akasema nakuja kuwafunga wote mmeiba mtoto. Sijui unanielewa? Lakini yote na yote niseme tu kwenye ukweli wa moyo wangu, nilikuwa bado namtetea mke wangu kwa sababu nampenda. Yote aliyokuwa anayafanya. Ushapiga simu alafu unasikia mihemo fulani kama mke wako anafanya mapenzi. Inaumiza sana. Nikaenda msibani naambiwa mke wako ana mimba. Tumeachana hata mwaka hujaisha awe ana mimba, haiwezekani. Nilienda alifiwa na bibi yake anaitwa Mdalasalai. Kweli namkuta mke wangu kakaa na mimba. Ushalia msiba mara mbili wewe? Yaani unalia ule msiba afu unamuona mke wako ana mimba unapandisha kichaa. Unalia tena. Yaani unalia mara mbili, unalia afu unalia tena. Yupo kanisani kakaa na namshika hivi. Nilimwacha. Ikabidi niondoke, nikasema kweli mke wangu ana mimba. Kwa sababu gani? Ahadi alizokuwa ananiambia yeye. Mimi mke wangu alikuwa anaheshimu sana mwili wake. Akwambia ukishakuwa mwanamke ambaye umeolewa na huu mwili sio kila mtu awe anaushikashika. Mwanaume huyu mmoja ambao ni wewe baba Dani. Iweje leo tumeachana hata mwaka hujaisha una mimba? Nikaona wanawake kumbe wote ni waongo, lakini sio sahihi. Inawezekana akawa amebeba mimba kwa sababu wewe vitu ulivyomfanyia. Kakuhukumu, kachukua madaraka ya kwake. Yaani kahukumu kabla